Unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Kwa ajili ya ujio huu wa mwenge ameelekeza kila baada ya wiki mbili tutakuwa tunafanya usafi wa kimkoa. Kwa hiyo kila mtu nyumbani kwake, kwenye kijiji chako, kwenye kitongoji, kwenye eneo lako. Hii sasa ni kwa watendaji wote. Maafisa tarafa naomba mkalisimamie hili. Kila mtendaji wa mtaa baada ya wiki mbili anatoka nje na vifaa vyake, tufanye usafi maeneo yetu yote yawe masafi, ikiwemo maeneo haya ya mji. Nawaomba sana wafanyabiashara mko hapa, tunaoweza kufanya facelifting ya mji tufanye. Unaona jengo lako limechakaa, sio vibaya ukanunua kopo moja ya rangi ukaparembesha. Mabati haya tunaona yamechakaa, sio vibaya tukayapaka rangi kwa wale ambao hatuna uwezo wa kuyabadilisha. Tuweke mji wetu uwe na sura nzuri, ili hatimaye tunapopokea wageni basi waone kweli Njombe wamejipanga kutupokea, isiwe kama tumeshtukizwa. Na wakati zoezi hili au mwenge huu tulitangaziwa tangia mwaka jana mwezi wa 10, na sisi tunaendelea kuwaita kwa makundi. Bado tutawaomba pia machifu wa Njombe watusaidie pia kupokea mwenge huu. Nafahamu machifu wapo, leo walikuwa na kikao chao lakini wamehairisha. Kwa hiyo tunataka kila mtu kwenye eneo lake, sio wengine wanasema hapo natania kidogo off record.
Vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wajumbe wote, na mimi nishukuru sana kwa ajili ya kikao hiki, lakini pia ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutambua kwamba na sisi Njombe tumeonekana kwamba mwenge utawasha kwetu, kwa sababu ni fursa kubwa. Cha kwanza ambacho nijikite ni namna ambavyo tutaupokea sasa. Cha kwanza nilikuwa napendekeza, tumeambiwa kwamba kuna mabalozi watakuja kwa maana ya fursa ya biashara. Kwa hiyo cha kwanza nilikuwa nafikiri tuainishe wakulima wakubwa, tuainishe wafanyabiashara wakubwa, tuainishe na wafanyabiashara wadogo ambao watakiwa kukua. Tukishawaainisha wale, watakapokuja lazima tutawapeleka kwenye maeneo hayo, kwa sababu takwimu zinaonyesha kama ulivyosema, tutazungumzia kwa swala la utapiamlo Njombe. Ni kweli ni kati ya mikoa 10 ambayo inazalisha mazao ya chakula, ni top 10, lakini ni kati ya mikoa mitano ambayo ina utapiamlo mkali na inaongoza kwa udumavu. Udumavu tunaongoza kwa asilimia 52.4 kwa miaka mitatu iliyopita, lakini miaka ya nyuma zaidi tulikuwa asilimia 49, ina maana tukaja tukapanda. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba tutapata fursa hii, ina maana kwamba kingine kinachofuata sasa ni kuwaelimisha wanajamii. Utapiamlo unatibika, lakini udumavu hautibiki, kwa sababu udumavu uko ndani ya siku 1000 tangu mtoto alipozaliwa, mama akiwa mjamzito, ndio tunaanza kuhesabia ile sifuri ile. Kwa hiyo maana atakapofikia miaka 2 huwezi kumtibu, lakini unaweza kumshauri mama mjamzito kwamba atumie vyakula gani ili asiwe na udumavu, asipate mtoto mwenye udumavu, lakini utapiamlo unatibika. Kwa maana hiyo, jukumu jingine ambalo tutakalalifanya ni kuwaelimisha sasa wanajamii kuhusiana na vyakula ambavyo inatakiwa wavitumie, tukiunganisha taasisi mbalimbali zilizoko Njombe za serikali na zile ambazo sio.
Ambacho sasa nataka niweke, mtumishi wa Mungu umesema kwamba tuwe sasa tujiandae kisaikolojia, usafi wa mwili, usafi wa mavazi, usafi wa mazingira yetu. Labda mimi nichomeke hapo hapo, usafi wa mazingira.
Watu zamani, miaka michache iliyopita, zao ambalo lilitaka kuvuma Njombe ilikuwa ni miti ya mbao ambayo ilipamba mazingira na ndio inayoweka miti inavuta mvua. Sasa kuna janga ambalo limejitokeza ambalo ni moto kichaa. Hivi na mimi hapa ni muathirika wa moto kichaa. Sasa ninaomba kwa sababu watu hao watapita, watakuwa wanaangalia sasa hili nini sasa? Hiki ni nini sasa? Hebu tutakapokuwa sasa tunapita kuelimisha watu wetu namna ya usafi, usafi wa mwili, usafi wa mavazi, usafi wa biashara zetu, hebu tuwaelimishe na usafi wa kuweka mazingira yetu yawe kijani kizuri. Haleluya. Basi mimi nilitaka niseme hilo na nimelipokea kwa nguvu zote, na nitakapokuwa ninakwenda kwenye madhehebu yetu tutakuwa na maombi ya dunia tarehe 4 mwezi wa 3, tutalisimulia kwa nguvu zote, ili akina mama tutavaa vibwebwe, tutavaa kila kitu, kama ni kanga mtuletee, tutavaa kupamba mji wetu. Haleluya.
Na tupendane wana Njombe. Kwa mfano hata swala hili mnalosema la mauaji ni kwa sababu tu watu hatupendani, kwa sababu tu ya husda, mambo ya uchawi na vitu vingine, mambo ya kishirikina. Tuache, hebu tumrudie Mungu. Siku ile nakumbuka hayati Magufuli alikuwepo pale uwanja wa Sabasaba, mpaka alisamehewa pale, alitakiwa fukuzwe UCD hapa. Lakini kikubwa hata huku tunakokwenda tunawaambia wananchi sisi tusaidie polisi, mtu yeyote anayenung'unika. Lakini jambo jingine, mkuu wa wilaya hapa, mimi nataka niseme pia na haki huko mahakamani zipatikane katika haki. Haki mahakamani wakati fulani, kwa mfano hata kwenye mambo haya ya ndoa unakuta mtu analazimisha, yani unakuta kesi imepelekwa mahakamani kwenye ndoa ya ndoa, balozi hana habari, mwenyekiti hana habari, anafika pale mwanamke kwa sababu yeye anataka kuondoka tu, basi mahakama inaangalia hilo na kuondoa. Sasa mtu mwingine anatoka pale na manunguniko. Kwamba tuangalie pande zote, haki zipatikane. Yaani isiamuliwe tu kwa sababu kesi ya ndoa basi talaka zitolewe tu, basi zinatolewa bila hata utaratibu mmoja aliziki, na kwa sababu ni mahakama mtu analizika tu, basi wakusanye watu wote, haki itendeke. Lakini pia hata kesi hizi za mashamba, mtu anadharau anasema hatua moja tu, watu wengine wanachukia. Hebu tuone namna ya kuwasuluhisha watu waende katika haki. Mimi nilifikiri niseme hayo kwa leo, lakini kubwa kuliko yote upendo. Upendo ni undugu, tupendane sana wana Njombe ili kusudi wilaya yetu iende vizuri sana.
Kuutumia ule uwanja. Na ile shule imezalisha shule ya sekondari. Kwa hiyo ninafurahi kusema kwamba mwenge unawashwa hapa. Ninaomba basi umulike kile kikundi ikione kwamba kumbe hata wazee wanaweza kuendelea kutumikia taifa na kuendelea kutoa elimu kwa vijana. Vijana wako wengi waliotoka shule. Tumefungua mwaka 97 na form 4 ya kwanza ilitoka mwaka 2007. Darasa la saba la kwanza lilikuwa 2003. Kwa hiyo naomba mwenge umulike kile kikundi. Jambo la pili, wakulima wa Njombe wanauza mazao yao kwa hasara kuliko bei ya mbolea. Sasa mimi ninavyoona, kwa kadri nilivyozoea, wakati ule wa siasa ni kilimo, miaka yenyewe hiyo ukilinganisha na leo, kilimo Njombe kimepungua sana, kwa sababu kwanza bei ni ndogo kuliko mbolea. Kwa hiyo wakulima wamekata tamaa kuzalisha mazao kwa wingi kwa sababu bei ya mazao ni ndogo kuliko bei ya pembejeo. Sina zaidi na naomba nikomee hapa.
Au wengine wanaita Lukule Kimila Batani. Tena pengine niseme kwa furaha kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ni mkuu wa wilaya, nitumie nafasi hii kumtoa wasiwasi mkurugenzi wa Njombe DC. Mkurugenzi wa Njombe DC, mimi natoka Lupembe.
Na tuko hapa hapa wawili. Kwa hiyo unaposema, unapoonyesha dalili ya kwamba hujaja na watu, sisi tupo. Utakumbuka kwenye DCC ya Makambako amini ya Mtwalo safari iliyopita, mkuu wa wilaya ulikuwepo. Nilisema mimi mheshimiwa mkuu wa wilaya au mkurugenzi, ningekuwa nimekufa kaburi langu lingekuwa wapi? Mngelikuta kaburi liko Mpembe. Huko ndiko kwetu. Sasa kwa kuwa mheshimiwa katibu wa chama amenikaribisha, naomba niseme na mawili matatu mengine. Tunategemea kwa 100% kwamba ninyi wenzetu, ofisi yako mkuu wa wilaya, kufuatana na utaalamu ulio nao, kuna vitu mmeratibu, vitu kama gharama, mwenge utafanya nini hapa kwetu. Sawa, tunaomba basi vikao kama alivyosema katibu wa Chama cha Mapinduzi, hii kikao kiwe cha kwanza, viwepo vikao vingine ambavyo ninyi mtaleta mbele yetu mlivyodadafua na kuona tunatakiwa tuwajibikeje. Ingawa ofisini kwako sitafika safari nitafika, uliniambia nifikaje safari nitafika, nije nikusalimie, ila kila nikifika nakuta haupo. Lakini tunaomba sana sana tuweze kufanikiwa. Ule mwenge ulipowashwa mwaka 1961 ile tarehe 9, ilikuwa unawashwa unawekwa juu ya mlima Kilimanjaro ili umulike nchi nzima, umulike na nchi nyingine, mpaka Afrika Kusini kulimulikwa mpaka wakapata uhuru. Na safari hii serikali ya safari ukiangalia inafanana fanana na yale makusudio. Kwa bahati nzuri mimi nilipowasha mwenge ule nilikuwa darasa la 9, nilikuwa nasoma Rungwe by then. Sasa nataka niseme haya mambo ya kupitia kwenye miradi ambako serikali iliwekeza fedha katibu, hili jambo ni jema, tunaona sio kumulika na kufichua uovu na ubaya. Basi na hayo mwenyekiti yaweke bayana kwamba hao wanaotenda kazi sisi tukapitia mwenge tukapitia ukaona kuna madudu hayo. Naomba nisitaka niseme haya machache, nitachangia baadaye nitakapokuwa.